Kwa Yesu, maana yeye ndiye yeye tu peke yake, hakuna mwingine kama Mungu. Haleluya! Licha ya kwamba wanadamu wanaweza kuweka kwa viwango. Haleluya! Nataka kukuambia sasa hivi, usikubaliane na hiyo sauti. Mungu amekuweka wapi? Tingiza mwenzako, muulize Mungu amekuweka wapi? Hapo ni kubaliana na hiyo sauti. Usisikie sauti ambazo zinakushusha. Malengo yako ni gani katika mwaka 2025? Wakati utaangalia malengo ya negativity tu peke yake, hakuna penye unaenda, hata ufunge 40 days. Unaangalia ubaya, ubaya, ubaya. Maandiko yanasema kwa Methali ya kwamba atendaye mabaya, mabaya hawawezi toka kwa nyumba yake. Wewe ambaye unatenda mabaya kila wakati na hawako hapa, ninaongea na yule ambaye ananisikia. Haleluya! Hata utendaye mabaya, mabaya hayatawahi toka nyumbani mwako. Sio, ninaomba asubuhi ya leo, kila wakati tutende mema. Kumbukumbu inatukumbusha ya kwamba wakati unatenda mema kuna faida yake, na wakati pia ukitenda mabaya kuna utapata baraka ukitenda mema, utapata laana ukitenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So kila wakati tamani tu kutenda mema, tushinde wema kwa ubaya, usilipize mabaya mabaya kwa mabaya, ukampa adui cheo. Haleluya. Hatuko hapa kulipizana mabaya kwa mabaya. Wakati tunalipiza mema kwa mabaya, mbingu inafurahi, Mungu anafurahi, njia zinafunguka, kibali Mungu anaachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane, tuko hewa. Amen. Upo tamani tu kutenda mema. Ombi langu siku ya asubuhi ya leo, natamani tu kuambia, tamani tu, hata mawazo kama inakuongelesha. Unajua mwanadamu mwanadamu tu. Lazima wakati uko peke yako kuna wazo linakuja. Lile la kubishana, la kushindana, la kugombana, la kushushana. Usikubaliane na hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho ningependa kuambia habari za kuambiwa, changanya na zako. Huenda ukahukumu pasipokosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata unasikia kitu fulani, huyu anakaa hivi, na wewe pia unabeba mzigo ambao sio wako, unakimbia na jina la huyu, utahukumu pasipo. Wengine wetu tunakosa wa destiny helper, kulingana tumebeba, tumeingia kwa vita ambavyo havituhusu. Bwana Yesu asifiwe. So tenda mema usiku na mchana. Ni mara nyingi wakati neno linaongelewa hapa, chukua kwa uzuri, litakusaidia. Usichukue kwa ubaya. Hata mimi Priscilla napoongea hapa sijakamilika, isifika nafasi anaongea huko na yeye. Wakati ninaongea pia mimi najitathmini ndani mwangu, niko sawa? Haleluya, niko sawa kweli? Ni mimi kurudi nyuma na kutubu na kunyenyekea. Hatuko kwa mashindano, tuko kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Yesu ni mtamu. Kanisa Pentecostal Harvest Cathedral Church chini ya Apostle James Okitwi, yeye ndiyo kiongozi na mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni ndani ya nyumba, nafasi ni yako. Mgeni tu kwa ishara ya mkono, tunatamani kukujua. Popote ulipo, usiaibike huyu Yesu. Mungu yupo na ako kwa sababu yako. Haleluya. Mgeni tu kwa ishara ya mkono. Piga mgeni wetu makofi huko nyuma. Mwingine, mwingine, mwingine kwa ishara ya mkono. Mwingine ndio yule, mpigie makofi jamani. Huu msaidia viongozi, msaidie kuangalia kama kuna mgeni. Unajua saa hii hatuoni vizuri huko tunaposimama hapa. Huku waimbaji kuna wageni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye bwana aliita saa zile. Sijui kama ametoka ama ako. Yuko? Pia atatusaidia kidogo. Haya, wageni wetu karibu. Tunatamani tukuwajue kwa majina, kama umeokoka au la, neema bado iko. Asante.
Yule ambaye uko karibu tu nisaidie kukaribisha mgeni wetu. Karibu. Karibu tu mbele. Tunatamani tu kujua kwa majina. Kuja tu, kuja, it's okay. Karibu, karibu. Mwendelee kuwapigia makofi tafadhali. Mgeni karibu, mgeni karibu, karibu. Mpaka wapige jamani, piga makofi tu. Ta, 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 ta. Ah, hiyo ndio makofi ilikuwa ya moyo. Lakini sisi tunapigia kwa Yesu, si ndio? Amen. Karibu mgeni wetu siku ya leo, tunatamani kujua kwa majina, mahali umetoka na kama umeokoka ni sawa, lakini kama bado neema iko. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Wycliffe Kabala, mzaliwa wa Vihiga County. Nikuja tu huku nikapata shida, lakini nikaamua asubuhi nikuje nitafute kanisa niokoke, bado sijaokoka.
Yes, pigia Bwana Yesu makofi. Amesema nitafute kanisa nifanye nini? Niokoke. Asante ndugu yetu kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Robert Onyango na nimekuja hivi sababu natoa shukrani kwenu kwa mchango ambao mlitupa, kwa sababu tulikuwa na msiba. Sasa nimeamua kuja kuwashukuru, nasema ni asante.
Amen. Asante sana.
Hamjambo, kwa majina naitwa Catherine. Mimi ni babake Grace Akinyi Amindama. Nashukuru, asante.
Amen. Asante, saidia wengine.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Bernard Ochieng, mimi naishi na ndugu yangu hapa chini. Sasa mimi mgeni hapa, mimi nimeokoka. Nimesema leo nikuje tuombee na nyinyi pamoja.
Amen. Umeokoka?
Nimeokoka, nimempenda Yesu kabisa. Sasa nimekuja tuombee na nyinyi, Mungu naendelea kila wakati.
Amina. Oh yes.
Asante sana.
Karibu, pigeni wageni wetu makofi. Wakati huyu ambaye anataka kuelekezwa machoni pa Mungu akisalia. Ndugu yetu simama tu. Simameni wakati tunamkaribisha mchungaji Vitalis akamwelekeza kwa wokovu. Amen. Piga tu makofi kwa ajili ya hiyo nafsi. Ah. Mbingu imevuna, sio? Amen. Simama tu. Tuunganike na malaika.
Bwana Yesu asifiwe. Simama tu kwa miguu yako tuweze kuelekeza ndugu wetu kwa sala ya toba ili apate kupokea Kristo Yesu. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu kwa sauti. Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi na makosa yangu. Ondoa majina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Nimekataa shetani na mambo yake yote. Nimekataa shetani na mambo yake yote. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe makosa yangu. Asante Yesu kwa kunipenda. Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo nimeokoka. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya huyu nafsi ambao siku ya leo umemvuta kwa Kristo Yesu akapata kuokoka. Asante Yesu kwa kuwa wewe ndiyo Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya kuokoa na kukomboa kila mmoja wetu, na kabidhi ndugu wetu mikononi mwako Yesu Kristo Mwokozi, katika jina lako la kipekee Yesu Kristo, wachilia neema yako juu yake. Kila roho zozote isiyo yako Yesu Kristo ndani yake na ipigwe na nguvu za Mungu zimwachilie katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zozote za adui mwovu shetani ambazo zinaweza kukamata hizo nguvu Zote zinakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Yesu, achilia Roho wako Mtakatifu ndani ya moyo wake. Roho wa Mungu karibu katika maisha huyu ndugu, upate kuongoza, upate kumtawala, upate kumtia nguvu katika safari yake ya wokovu. Kila madhabahu zozote za adui mwovu shetani ambazo zinamkamata na amuru zinakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza, kila roho ambazo si ya Mungu ndani yako, na amuru zinakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu pata nafasi katika maisha yake, upate kuongoza na kumtawala, umtie nguvu siku zote, apate kukamilika na kuimarika katika wokovu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Yesu Kristo kwa kazi njema ambayo umetenda katika maisha ya ndugu wetu. Roho wa Mungu upate kutawala, upate kulinda siku zote. Tunakushukuru Baba wetu kwa kazi njema ambayo umetenda. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili ya huyu ndugu wetu.
Amen.
Kuja kanisa kila siku, soma neno la Mungu, tembea na watu ambao wanamcha Bwana. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Haleluya. Mbingu imevuna, si ndio? Na wakati mbingu ikivuna, tunasherehekea na malaika mbinguni. Ndugu yangu, karibu tusalimie, tunaenda kuja tu, tunatamani kujua tu kwa jina peke yake. Amen. Kuja tu. Sheria ni huku. Watu wakujua. Huku. Amen. Ubarikiwe, asante, asante, asante. Ubarikiwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Kama uko na uhai, haleluya.
Amen.
Amen. Naitwa Meshack Aduol, mzaliwa wa Siaya, na mimi sio mgeni mahali hapa. Hapa najulikana kama Okware. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia ndio imetoka huko. Anawapenda sana na Bwana watende wema.
Oh yes. Hiyo kwani makofi. So unajua? Mimi sikuwa namjua jina, ama ninyi ndio mnamjua? Asante ndugu yetu, Mungu akubariki sana na tena na tena. Amen. Nimesema tenda mema. Tenda nini? Mema. Wakati unatenda mabaya ni kama unakunywa sumu. Unakunywa sumu ukidhani ati unaua mwingine, kumbe unajiua. Haleluya. Huko unakunywa sumu na familia yako ukitendea wengine mabaya. Na ukae ukijua unakunywa sumu na unakunywisha hata familia yako. Wakati ninafanya ufisadi hata kwa kazi, nisiona tunanyanyasa wale wengine, ninakunywa sumu na familia yangu. Haleluya. So kila wakati tutende mema. Mwaka wa 2026 tamani tu kutenda mema. Si ati mwingine akikuattack pia uko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya maombi ya 40 days, tamani ikuwe part of your prayer. Mungu nisaidie nitende mema. Haleluya. Tunataka kukaribisha Director Musa na kikundi chake atakuja pale. Karibu mwalimu. Na kwa wakati huu kama umekuja hujatoa matoleo, tumie hiyo wakati. Amen. Mpigeni makofi anapokuja. Director ako smart, ako clean, amekuwa mrefu, ameongezeka nyama, si ndio? Pigeni mwalimu wetu makofi.
Tumpatie makofi kiongozi wetu wa ibada. Ukitafuta kwa wale wamenona hautanipata. Ukitafuta kwa wale wamekonda hautanipata. Ukinitafuta kwa wale wembamba hautanipata. Sijui sasa utanipata wapi? Bwana asifiwe. Lakini niko sawa. Naomba usimame kwa miguu yako ikiwa hujatoa matoleo yako, pia utumie nafasi hiyo kuweza kutoa matoleo yako. Niruhusu nilete mwimbaji tunaposimama kwa miguu yetu. Naomba usimame kwa miguu yako.
Pande ya waimbaji hapa, naomba tusimame, kila mtu asimame. Alafu kama hujatoa matoleo, tumie nafasi ya kuweza kutoa sadaka zako.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Happy New Year. Wangapi Mungu amewatendea mwaka huu? Kama Mungu amekutendea, kuna sababu zote za kumwabudu, kumsifu, kumtukuza. Maana kama sio yeye hatungeingia mwaka huu. Haleluya. Thank you Jesus. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Mungu kwa umbali umenileta. Baba, ninaamini wewe ni Ebeneza katika maisha yangu. Ninaamini Mungu nimekutana na wewe mwaka huu. Ninaamini Bwana utakuwa pamoja nami mwaka huu. Ninaamini Mungu utasema na mimi mwaka huu. Baba, nakuheshimu. Ni Mungu wa sifa zote, maana ni wewe. Na liamini jina lako Yesu. Haleluya. Nimekutana wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana. Haleluya. Nimekuona kweli Bwana, nimekutana na wewe, nimekutana na wewe, nimekuona Yesu, kweli Yesu, nimekuona Baba, nimekutana na wewe, nimekutana na wewe, nimekuona, nimekuona, nimekutana Yesu, nimekuona, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe, nimekutana na wewe, nimekuona ndio Bwana, Baba, nimekutana na wewe, nimekutana na wewe, haleluya, nimekuona Jehova, Haleluya. Nimekuona Yesu, nimekuona, nimekutana wewe. Nimekuona wewe, nimekuona wewe. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, nakupenda. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, nakupenda. Haleluya. Wewe umependa Yesu. Usifiwe Bwana kwa upendo wako. Haleluya. Haleluya.
Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe Yesu Mungu wa uzima, wewe wa uzima, Yesu Mungu wa uzima, moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Yesu, moyo wangu wakuhitaji Bwana, hata kama mambo ni magumu, wewe unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, Yesu, najua unaweza. Baba wa rehema, Yesu Mungu wa uzima, najua unaweza. Mungu wa uzima,
Shukuru tu Mungu. Baba, tunakushukuru kwa upande wetu. Tunakushukuru Mfalme asubuhi ya leo. Nani kama wewe Mfalme? Pokea sifa na utukufu. Nani kama wewe? Sifa na utukufu zikurudie Bwana asubuhi ya leo. Kama umeketi, naomba usimame kwa miguu yako. Mheshimu tu Bwana kwa dakika hizi chache ambazo amekupatia. Wewe sio wa maana sana mbele za Mungu. Wewe sio wa maana sana mbele za Mungu. Simama tu kwa miguu zako tumwabudu Bwana. Baba, tunakuabudu. Nisaidie kuinua mikono tuambie maneno haya. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Mwenyezi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Mwenyezi, tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu. Yesu, tunakuinua. Inulia Yesu mikono. Tunakuinua. Mwenyezi, tunakuinua. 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 Mwenyezi, tunakuinua.
Piga makofi kwa sababu ya uimbaji. Msitoke. Simama tu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nataka tuliombee, tushiriki neno la Mungu. Nataka tusimame kwa maombi,
He wants us to stand.
tuombee watumishi wa Mungu,
Pray for the servants of God.
tukianza na apostle, ombee wachungaji, ombea watendakazi kwa madhabahu ya Mungu, ombea kanisa lote kwa jumla.
As we start with the apostle, pray for all the pastors, pray for the whole church.
Hakuna mishale ya adui itakayotupata,
No people of the enemy to
hakuna mtego wa shetani utakaotunasa.
There is no snare of the devil that will get us.
Chochote kinachopangwa kuzimu kinapanguliwa.
Whatever that is planned is there.
Hakuna yeyote atakayeathirika.
Nobody is going to be affected.
Fungua nami kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, tutasoma kama tumesimama tu. Mambo ya Nyakati wa Pili,
Book of Second Chronicles.
Pastor Felix anasomea Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa 22 hadi mstari wa 24.
Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 20 mstari na 22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka mavizio yao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na Wana wa Moabu wakaondokea wenyeji wa mlima Seiri, waulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kuilindia wa jangwani, wakaitazama hilo jeshi, nao angalia, palikuwa maiti walianguka chini, wala hapana aliyeokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi ya Wamoabu na Waamoni walipanga vita dhidi ya Israeli,
Ammonites planned for war against Israel.
lakini Mungu akaagiza Israeli
God commanded Israel
kwamba vita sio vyao, bali ni vita ni vya Mungu.
that the battle is not theirs, it's God.
Akawaagiza kwamba kazi yao waombe.
And commanded them to pray.
Walipoomba, Mungu mwenyewe alishuka akasababisha majeshi ya Waamoni na Wamoabu wakauana wenyewe kwa wenyewe.
When they prayed, God himself descended and caused the enemies to kill each other.
Israeli walipoamka asubuhi, wakapata majeshi ya maadui wameuana wenyewe kwa wenyewe, miili yao imetapakaa.
When Israel rose in the morning, they found the army had killed. Their bodies were all over.
Sikia kanisa la Mungu, tunasema kwamba mipango ya adui wacha iwanase wenyewe, shimo wanalolichimba wenyewe waingie ndani.
This is the church of God. We say that the plan of the devil, let it catch themselves. They call their they are the ones to enter.
Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ataangamia kwa ajali.
No servant will get
Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ataangamia kwa risasi.
No servant of God be affected
Hakuna mipango maadui watapanga ifanikiwe juu ya kanisa la Bwana.
plan of the enemy succeed
Hiyo marisasi wapige wenyewe, hayo mauti ya wapige wenyewe, hayo magonjwa ya wapepesho wenyewe.
those the destruction they
Mipango wanayopanga tunapangua katika jina la Yesu.
all the plans they plan, plan in the name of
Mitego wanayotega tunategua zote, ziwanase wenyewe.
all the snakes, we are and they get themselves.
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Madhabahu ya Mungu anatupigania vita. Madhabahu ya Mungu yanatupigania vita.
The altar of the Lord is our battle.
Bwana anatujengea ukuta wa moto. Bwana anatujengea ukuta wa moto. Bwana anatuagizia malaika. Bwana anatuagizia jeshi la mbinguni. Chochote maadui wanapanga, Jehova pigana nao. Jehova pigane nao. Jehova waandame mpaka kwa makao yao, kule kwa mapango, kule kwa mashimo. Bwana wafuatie kule gizani, mahali wanapangia mipango yao, Bwana wafuatie. Shukuru, sitakufa, sitakufa, nitaishi. Wapendwa wangu, Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu kwa ibada. Roho wa Mungu karibu. Roho wa Mungu karibu. Kila mbinu zilizotoka, Bwana pigana nao, Bwana pigana nao. Malaika wa Mungu shuka, malaika wa Mungu shuka, pigana nao maadui. Hawatafikia mtume, hawatafikia mchungaji yeyote, hawatafikia washirika wowote. Magonjwa tunakataa, visirani za ajali tunakataa, mashambulizi ya majambazi tunakataa. Hawatatufuatia, hawatatufuatia. Mungu wa uzima, moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, jua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, jua unaweza. Mungu wa uzima. Tuimbe pamoja. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Mungu wa uzima, wewe Jehova,
Tuimbe wote.
Mungu wa uzima, moyo wangu ukutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wakutamani, hata mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima,
Ndiyo Bwana, ni kweli Bwana, tunakutamani, tunakutamani Jehova.
Mungu wa uzima, wewe Baba,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Mungu wa uzima, wewe Baba,
ni kweli Bwana. Oh, ndiyo Bwana,
najua Bwana, najua Bwana,
ndiyo Bwana,
oh, najua Bwana, najua Bwana,
yeye anatenda hata kwa ndio maadui. Ndiyo Bwana,
oh, najua Bwana, najua Bwana,
ndiyo Bwana,
oh, najua Bwana, najua Bwana,
kweli Bwana,
oh, najua Bwana, oh Baba,
ndiyo, ndiyo Bwana.
oh, najua Bwana, najua Bwana,
Asante Bwana, asante Bwana.
oh, atatenda, oh Bwana,
Yeye anatenda, yeye atatenda,
oh, atatenda, atatenda,
atawafuatia. Ndiyo Bwana.
oh, atatenda, atatenda.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova. Shambulia, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo nasimama kwa uweza, nasimama kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kila mipango inayopangwa kinyume na kanisa la Mungu, kinyume na watumishi wa Bwana, kinyume na maisha yangu, ninapangua, ninapangua, ninapangua mitego wanayonitegea, ninategua, ninategua mikutano yao kule baharini, kule angani, kule gizani, inasambaratika, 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 wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Endelea, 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 endelea. Kila mipango inayopangwa kinyume na maisha yetu, kinyume na watumishi wa Mungu, kinyume na kanisa la Bwana, mipango inayopangwa na wachawi, mipango inayopangwa na waganga, mipango inayopangwa na agents of Freemason, Bwana haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Hizo mishale, hizo mishale wanazotuma, Tunayeyusha kwa moto wa Roho Bwana, tunayeyusha hiyo mishale, hiyo mitego, hiyo mitego itateguliwa, itateguliwa. Mipango ya majambazi hiyo haitafanikiwa, haitafanikiwa. Jehova ulipigania Yehoshafati, ulipigania Israeli wakati wa Yehoshafati, maadui waliuana wenyewe kwa wenyewe, waliuana. Ninaamuru njia zao zinakuwa telezi, njia zao zinakuwa telezi. Hiyo mishale inawapiga wenyewe, hizo risasi zinawapiga wenyewe, hiyo magonjwa inawapiga wenyewe, roho za ajali zinawapiga wenyewe. Ninakataa, hakuna vifo, vifo vya mapema, vifo vya ajali haitanifikia, haitafikia kanisa la Bwana. Endelea, endelea, endelea. Kanisa omba, omba kanisa. Mwambie Bwana analinda apostol, analinda mtume, analinda mtume, anamwagizia malaika. Mwambie Bwana, linda watumishi wa Mungu, linda watendakazi, linda kanisa. Bwana, tume malaika watupiganie vita, waombeze popote walipo. Naomba ulinzi Bwana, wapiganie. Hakuna mitego itakayonasa mwombezi, itakayonasa mwimbaji, itakayonasa watumishi, itakayonasa wainjilisti. Ninakataa hiyo mishale, hiyo mishale inateguliwa, hiyo mishale tuna reverse, tuna reverse, tuna reverse, reverse, reverse. Hiyo roho ya moto warudie, warudishie, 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 warudishie wote. Mwambie Bwana wanarudishiwa hiyo silaha inawaua wenyewe, inawapiga wenyewe, wenyewe kwa wenyewe wakosane, maadui wenyewe kwa wenyewe watambuane, maadui wenyewe kwa wenyewe wapigane, maadui wenyewe kwa wenyewe waangamie. Endelea, kila mtu hapa. Bwana akamwambia Yehoshafati, vita si vyako, vita ni vyangu. Bwana mwenyewe anashuka. Mwambie Bwana mwenyewe shuka, mwambie Bwana mwenyewe shuka, shuka na upanga wa moto, shuka na upanga wa moto, fuatilia maadui, maana wanafanya mikutano yao, maana wanafanya mipango yao. Mwambie Bwana fuata, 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 fuatilia wao, fuatilia wao. Amuru, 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 amuru. Bwana wafuatilie, Jehova atume malaika wafuate maadui kwa nyumba za wachawi ambao wamechukua picha yako, wamechukua picha ya waombezi, wamechukua picha ya waimbaji, wamechukua picha za wainjilisti, wamechukua picha za wahubiri. Ambia Bwana, mahali hiyo picha imepelekwa, malaika fuata, malaika fuatia, malaika fuatia, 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 ukiwaangamiza, endelea. Oh my God. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, hakuna yeyote atakayekufa, hakuna yeyote atakayeangamia. Roho za ajali ninakataa Wachawi, oh my God, hawatashika hiyo gari, hawatashika hiyo pikipiki, hawatanasa hiyo gari, hawatanasa maisha yetu, hawatanasa. Ninakataa, ninakataa kwa madhabahu ya Mungu. Maadui wenyewe ndio wanakufa, wenyewe ndio wanakufa, wenyewe ndio wanakufa, wenyewe ndio wanaangamia. Hilo shimo walilochimba waingie wenyewe, amuru waingie wenyewe. Oh my God! My God! My God! My God! My God! My God! Hiyo shimo, hiyo kaburi ambayo wamechimba wenyewe wataingia ndani. Hilo jeneza hatutaingia ndani wenyewe. Hawachawi, hawaganga, agents of Freemason, wenyewe wanaingia kwa hilo kaburi, wenyewe wanaingia kwa hilo shimo, wenyewe wanaingia kwa makaburi yao, wenyewe wanaingia kwa majeneza yao. Hakuna yeyote atakayenaswa. Hiyo tunakataa. Amuru majambazi wenyewe wauane wenyewe kwa wenyewe, mahali wanafanyia mipango yao. Amuru wajambazi wanauane wenyewe kwa wenyewe, wauane wenyewe kwa wenyewe, watambuane, watambuane, mipango yao watambuane. Ambia Bwana leo, Bwana umeahidi hakuna silaha iliyofanyizwa dhidi yetu itakayofanikiwa. Hakuna silaha, hakuna mipango inayopangwa dhidi yetu itakayofanikiwa. Hakuna mitego inayopangwa kinyume na maisha yetu itakayotunasa. Hakuna mishale inayofanyizwa dhidi ya kanisa la Bwana itakayofanikiwa. Jehova, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao, pigana nao. Hawatatufikia, hawatatufikia, hawatatuona, hawatatunasa, hawatashika kanisa la Bwana. Tunalindwa na upako wa Bwana, tunalindwa. Malaika wa Mungu wanatulinda, wanatupigania vita, wanatupigania vita. Hakuna siku ambayo Bwana ameshinda, hakuna siku. Anza kutuma moto sasa, anza kutuma moto sasa kwa makao ya wachawi, tuma moto kwa nyumba za wachawi, tuma moto kule baharini, anza kutuma, tuma moto baharini, tuma moto angani, tuma moto kwa milima, tuma moto kwa nyumba zao, anza kutuma moto, tuma, tuma moto, anza kuachilia makombora ya moto juu yao. Tuma moto, tuma moto, anza kutuma moto kwa makao yao. Endelea kutuma moto. Nyumba za wachawi zinachomeka, nyumba za waganga zinachomeka, madhabahu ya wachawi yanachomeka, madhabahu ya waganga yanachomeka, madhabahu ya Freemason wa kila baharini yanachomeka, kule malkia wa baharini, malkia wa angani, anza kuchoma, anza kuchoma, tuma moto, tuma fire, Fire! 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 Baharini, angani, kwenye mito, kwenye mazao, kule gizani, kule gizani, kwa ndio, kwa makao, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Fire! Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, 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 saba. Ambia Bwana naomba ulinzi wa Mungu. Anza kutaja ulinzi wa Mungu juu ya watumishi, juu ya waimbaji, juu ya wainjilisti, juu ya waombezi, juu ya wahubiri wote. Taja ulinzi wa Mungu. Mwambie Bwana linda mtume, mwambie Bwana linda mtume, mwambie Bwana agize malaika, mwambie Bwana pigania vita vyote, mwambie Bwana silaha zote zinazotega maisha yake ziwapiga maadui wenyewe.
Bwana wa mbinguni, maana yeye ameniokoa. Nitamwimbia Bwana wa mbinguni, maana yeye ameniokoa.
Tunakataa roho ya vifo vya mapema, tunakataa kwa jina la Yesu. Haitagusa mtu yeyote. Maadui wenyewe wabebe mauti yao, iwe ya ajali, iwe ya magonjwa, iwe ya risasi, inawapiga wenyewe, inawapiga wenyewe. Shimo walilochimba wanaingia wenyewe, wanatumbukia wenyewe. Jeneza ambalo wameandaa wenyewe wanaingia ndani, wenyewe wanaingia ndani. Najitenga na hiyo picha waliochukua kwa mganga, waliopeleka kwa mchawi, waliopeleka kwa Freemason kule chini ya bahari. Najitenga, hawatanifikia, hawataninasa, hawatashika roho yangu, hawatashika nafsi yangu, hawatateka mawazo yangu, hawatateka afya yangu, hawatateka hatima yangu katika Baba, linda watumishi wako, linda watumishi wako Bwana. Ulimwambia Yehoshafati, siogopi wala sifadhaiki, vita ni vyako wewe Mungu utatupigania, kuanzia kwa mtume mpaka kwa ule mtoto wa Sunday school. Wewe Bwana utatupigania. Madhabahu yatanena kwa niaba yetu, madhabahu yatatupigania vita vyote. Maadui wenyewe wabebe mizigo yao, wenyewe wabebe mizigo yao. Angels of Freemason ambao wanatuma barabarani kutafuta nafsi za watu, tunawachoma kwa moto, tunakataa za ajali ya magari, ajali ya pikipiki, ajali ya mabaiskeli, tunakataa katika jina. Linda kila mmoja, hifadhi kila mmoja. Wakati huu wa saumu, Bwana tupiganie, utukuke na hata Bwana ubarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Haleluya. Naomba tupate nafasi.